Bwana, mambo yaliwaka moto Kasarani. Tuliona mitandaoni Wakenya wakiwa wameshangazwa sana na swala la kumleta Zuchu kutoka Tanzania kutumbuiza fainali za CHAN pale Moi International Stadium, Nairobi, Kenya, na wakaahidi ya kwamba wakati Zuchu tu ataanza kuimba, wao wataimba wimbo wa taifa la Kenya. Na sasa cha kushangaza zaidi ni kwamba walifanya kweli. Mashabiki wa Kenya wamezua mjadala mkubwa, Watanzania nao hawajabaki nyuma, na mitandao imejaa matusi, vicheko na mafunzo. Leo nitakuonyesha video baada ya video jinsi Wakenya na Watanzania walivyochangia moto huu, lakini swali kuu ni moja tu. Je, hii ni ishara ya taifa kuonyesha msimamo wake au ni fedheha kwa jirani zao wa Tanzania? Hebu tuanze. Kwanza kabisa tuanze na huyu kijana aliyesema maneno mazito ati ni bora kuchukiwa na shetani mwenyewe kuliko kuchukiwa na Wakenya. Hii kauli inadhihirisha hasira na msimamo wa mashabiki. Hebu tumsikie.
Heri kuchukiwa na shetani kuliko kuchukiwa na Wakenya. Heri kuchukiwa na shetani kuliko kuchukiwa na Wakenya. Hmm? We! Kama unataka kuamini kama hiyo story ni ya ukweli, uliza Zuchu na Madagascar na wale wote wenye waliwahi chukiwa na Wakenya. Wallahi heri kuchukiwa na shetani kuliko kuchukiwa na Wakenya. Wakenya wakikuchukia, hey, hey. Ha? Zuchu, si tulikuambia Madagascar hawakuamini. Mkenya angesema amechukia kitu ni hivyo, alafu akiamua nayo amekupenda, uliza Morocco. Hata saa hii Mwarabu haamini, haamini kama hao ni Wakenya walimpenda hivyo jana. We, inaitwa my country. Hawatakagi mchezo na hawatakagi upuzi. Wakiamua ni hapa ni hapa, wakiamua ni kule ni kule.
Mwingine naye alikuja kwa kejeli na kicheko. Jamaa huyu aliuliza kwa dhihaka akisema hivi, haya mnayosema ni nini? Ati Zuchu kafanyiwa nini Nairobi? Kisha akaanza kumpiga darasa. Hebu tuangalie.
Ati mnasema nini imefanyikia Zuchu Nairobi bwana? Unajua nimeingia online sasa hii sielewi. Mimi niliambia Zuchu, sisi wa Kenya tutaki kelele. In fact Zuchu, unajua Zuchu yeye pia ni disability. Nimekuja kugundua Zuchu ni disability kwa sababu matiti yake moja ni kubwa, ingine ni ndogo. Na nataka tuambie vijana hapa Kenya bwana. Msichana kama Zuchu ukimdate huwa ni nuks kwa familia, kwa sababu ukioa mwanamke mwenye matiti moja ni kubwa ingine ni ndogo, watoto hawezi pona na watoto hawezi fanikiwa kwa maisha. Zuchu akae Tanzania, sisi tuko na wasanii wetu bana hapa Kenya. Kama yeye anaona wimbo zake hiyo sijui nini harakata harakata sijui nini nini, hiyo sio wimbo ya kuimbia wenye wamesoma kama sisi wa Kenya bana, bure kabisa.
Na hapa kuna mwingine aliyesema waziwazi ati jana tulimwambia Zuchu ataperform Kenya na leo tumethibitisha. Lakini kauli yake ilizua utata zaidi, kwani alizungumzia Watanzania kwa maneno mabaya mno.
Mr. Speaker, Mr. Speaker, jana tulikuwa tunaambia Zuchu ya kwamba hata perform Kenya. Alikuwa anadhani ni jokes. Zuchu ange perform Kenya. Kwanza watu wa Tanzania mwende mtairi kwanza. Hatuwezi ongea na watu hawajatairi. Endeni mtairi kwanza. Nyinyi ni watu senzi sana. Uchumi yenu iko chini. Milioni yenu ni shilingi 1 ya Kenya. Na mnataka kuongea na sisi. Hamna uwanja, hamna hata airport. Mkitaka kuenda nje mnakuja Kenya ndio mnapanda ndege mnaenda nje. Hamna hata airport na mnapishana na sisi.
Kwanza tutawapea shilingi 10 mnunue gari.
Hamjui hata kupanguza matako.
Tutawapea shilingi 10 mnunue gari. Shilingi 10 yetu ya Kenya inanunua gari huko.
Ina shilingi 10 ya Kenya inanunua mandazi hapa Kenya, lakini kwenyu inanunua gari. Hamna akili. Hamna akili. Zuchu wewe ni malaya sana.
Lakini pia kuna swali kuhusu talanta ya ndani. Jamaa huyu alisema Kenya wana wasanii wao wa kutosha kama Ssaru, Maandy, Diana Cods na Toxic Lyrikali. Kwa nini basi CHAN wawalete wageni?
Si nimeona hiyo video ya Zuchu ameperform, alafu Wakenya wakaanza kuimba national anthem. Enyewe Kenya mnao mchezo. Big shout out manze. Lakini si fiti vile kuna Ssaru, kuna Maandy, kuna Dyana Cods. Mbona wangeitwa wa perform? Alafu kuna Lyrikali bana. Mbona wasiite wasanii wa Kenya? Manze mimi nimefurahia wameimba wimbo wa taifa. Tebu go and check it out. What is trending now saizi? Si nimefurahia manze.
Wakenya wenyewe mnao mchezo. Walai Kenya ni capital city Africa. Ati Zuchu anaimba alafu Wakenya wanaimba national anthem. Wewe wewe wewe. Na DJ kwani mlikuwa mmemconnect ama alikudungwa ka kitu?
Sasa upande wa pili, baadhi ya Watanzania hawajafurahishwa kabisa. Jamaa huyu anasema amechoka na tabia za Wakenya, maana vipi Watanzania wawaletee msanii wao halafu mnamdhalilisha namna hii?
Yaani nyie wa Kenya mkiniangalia vizuri sijafurahia sana tabia zenyu wa Kenya. Yaani tumemtoa Zuchu huku hivi kwenda kule Kenya kuwatumbuiza, lakini nyie wa Kenya wamuonyesha madharau. Eti sijui alisema nini, yaani vitina ndio mingi, eti sijui alisema nini, sijui alisema sijui hatawahi kuja kuperform kule Kenya. Nani kawaambia hivyo? Mko na evidence nyie? Yaani mmetukera tu sana, mmetukera tu sana nyie wa Kenya. Yaani Zuchu kajitolea, ana kazi zake za kufanya hapa Tanzania, kuja kule kuwatumbuiza, lakini mkamwonyesha madharau. Eti anaimba pale mbele, nyie mko hapo hivi mmeng'ang'ana mnaimba wimbo yenu wa taifa. Basi mngesema asije muimbe wimbo yenu wa taifa, nyie wenyewe mjiimbie, basi mjiimbie. Mmetukera sana, mmetukera sana wa Kenya. Siku zingine tutakoma kuja kule Kenya, tutakoma.
Mtanzania mwingine akazidi kusisitiza kuwa Wakenya huwa hawachelewi kabisa, manake tayari wameshamchanganya Zuchu kabisa. Hebu tumsikie.
Kenya hamchelewi ndugu zangu, mumesha mzingua Zuchu tayari, mumesha mzingua Zuchu tayari. Yaani Zuchu ana perform stejini, nyie mnaimba wimbo wa taifa. Hatari, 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 hatari.
Lakini bado Wakenya hawaridhiki. Huyu kijana anasema wazi ya kwamba tunataka wasanii wetu wa Kenya wenyewe, kauli ambayo imeendelea kuchochea mjadala huu mzima.
Tumeleta Zuchu aperform saa 8 ndio mafans wa Shibumi yeye. Tunataka Inda, Odongo Swag. Waluya mko na nani? Bien, mko na Bien. Ah, wewe Bien anaimba Kiluya wewe. Ona huyu wewe una support gani England? Mumwelewe ni mnyore watu hao. Tunataka Samidoh, Kenwa Maria, hatutaki Zuchu. Unataka nani? Njoroge uokoda idwanga. Hataki Zuchu, hataki Zuchu.
Alafu kwenye video nyingine ni huyu mtangazaji kutoka radio moja maarufu nchini Kenya ambaye alitoa funzo tofauti kabisa. Akasema ni heri kumtendea jirani vyema kwa sababu hujui siku gani utamuhitaji. Akaongeza kuwa amejifunza kitu kikubwa kupitia sakata hili la CHAN.
Tuwe tu na ujirani poa, maanake hujui ni lini jirani yako atakufaa. Mimi ni funzo moja nimeona pale katika shindano zima la CHAN. Tuwe tu wazuri kwa majirani, tuwe wangwana kwa majirani. Manake kuna huyu msanii wa nyimbo za kilimwengu ambao unamjua anaitwa Zuchu, ambapo ni kama kana kwamba hapo awali alisema jambo kwamba hatawahi pengine kufanya jambo pengine na Kenya, ni kama hakupendezwa wakati ambapo Wakenya walikuwa wanamsuta rais wa Tanzania, na akajitokeza naye pia akasema Wakenya nyenye, Wakenya nyenye, ye. Mwanangu jana alikuwa miongoni mwa wale wasanii ambao walikuwa wanatumbuiza watu pale ugani pale, na haikumuendea poa. Kama msanii najua ni jambo gumu sana wakati ambapo audience imekataa story yako. Mtu usikia drained, mtu usikia frustrated. Yaani kama kuna funzo nimejifunza tokana na mchuano mzima wa CHAN, tukae tu poa kama majirani, na kwamba majirani wakipigana usio mwepesi wa kutake side. Shh, funga mdomo ama uingilie kusababisha amani. Bana, isiyokuhusu weka kimya, hujui kesho utamhitaji jirani yako lini. Kama uingii kama peacemaker, heri ukae kimya, heri ukae kimya. Zuchu, Mungu bado anakupenda. Wakenya wanaweza kuwa wamekuonyesha hivyo kwa sababu uliwakera, lakini ukipata fursa piga magoti, liite jina la Yesu Zuchu, hata wewe unaweza kuokoka Zuchu. God loves you very much my sister Zuchu. Mungu anakupenda. Huko hautapigiwa oh, a. Nenda mbele zake Mwenyezi Mungu, anabisha moyo wako Zuchu, mfungulie Yesu Kristo. Itakuwa poa zaidi, sawa?
Lakini Lakini hapa swali linabaki, je, Wakenya walifanya haki kwa kumdhalilisha Zuchu mbele ya dunia au hii ni ishara ya kujivunia taifa lao na kusimama na wasanii wa Kenya? Wewe unasemaje mtazamaji wangu? Niachie maoni yako kwenye comment section na usisahau kutufollow au kusubscribe kwa Mizuka Media kwa habari kali zaidi za mastaa, siasa na maisha ya kila siku.
Zuchu was actually chased away from Kasarani? What the hell? Nilifikiria tuko jokes walai. Watu wanaimba national anthem time ana perform.
Toeni Zuchu.
Zuchu, at this point you need to figure out how to make it up to Kenyans. Najua mtapenda hii, lakini nasikia mnasema ngoma za Zuchu zinabamba tu watoto. Hii ni utoto, ubaya ni tumenormalize so hatuwezi ona. She's just a girl mwenye anajaribu tu kuhustle. Wakenya, hebu tukue serious bana. This is stooping too low, man.
E bwana, mimi naitwa Rich Mizuka kutoka Mizuka Media. Namba 1 ni mimi, namba 2 ni mimi, namba 3 ni mimi, 4 na 5 na waachia nyinyi hapo. E bwana, tukutane kwenye video ijayo.